Bwana, lakini kwenye kuna sikio kwa siku hii ya leo bwana, inatokea hapa hapa Dodoma.
Eh. Dodoma hii, Dodoma kubwa bibi wewe, una viunga.
Hii Dodoma hii ndio kubwa, ndo naenda hivyo. Sasa Dodoma hapa, lakini maeneo ya Makole kule kuna binti bwana alinitafuta muda mrefu bwana.
Ndio? Eh.
Bwana, nina jambo, nina jambo.
Jamani, njooni kazi na dawa.
Njooni, njooni, nikasema si haba, ngoja nikatimba mpaka kule.
Ukatimba mguu.
Bwana, huyu binti maana sio da, yani niseme sio mama nini, ni binti mdogo tu, ana miaka 20.
Ana okay. Ndo kamaliza utoto huyo.
Ndo kamaliza utoto kwenye utu uzima.
Kaja kwenye utu uzima sasa, ujana.
Sasa bwana, hii changamoto yake kubwa ni anapitia changamoto ya malipo kwa bosi wake. Amemtoa huko aliko, huyu ni Msukuma wa kule Mwanza.
Eh. Ndio.
Wametoka wote huko, amekutania huko huko yeye na bosi wake.
Ah. Hey, Mayo.
Mayo.
Hey, Mayo.
Haya bwana, wamekutana huko wakakubaliana, baadaye wakaja wakajikuta wako Dodoma. Lakini binti anaeleza walichokubaliana sicho ambacho bosi anakifanyaje, anakitekeleza.
Walikubaliana nini kwanza?
Kwanza
Nilitamani nijue alichukuliwaje, maana mtu kukutoa mkoa mmoja kukuvusha mkoa mwingine lazima kuna makubaliano mazuri tu, familia pia ifahamu kwamba huyu mtu anatoka anaenda Dodoma kufanya kazi.
kupeleka mkoa mwingine, Kufanya kazi ndiyo. Lakini sasa katika mazingira ya kukutana kwao, huyu binti alikuwa anafanya kazi za mgahawani. Yule dada katika pilika pilika zake za maisha akaenda kula, umeona? Kwenda kula pale akamuona binti yuko vizuri, anahudumia vizuri, akampenda.
Anahudumia vizuri, yuko sharp, mchangamfu. Wezi wa wafanyakazi wa watu hao wako wengi.
Mchangamfu. Hatari, akampenda.
Hey.
Alivyompenda akamwambia, bwana, mimi nataka uje, kwa sababu huyo dada alikuwa mjamzito kwa kipindi hicho. Akamwambia basi nataka uje unisaidie kazi. Akamwambia mimi mamangu alishanikataza kufanya kazi za nini? Za ndani. Akasema hapana, wewe utamwambia tu kwamba unafanya kazi za mikopo, kwa sababu huyo dada anajishughulisha na hizi biashara za kukopesha.
Kukopesha.
Zile vitabu vinavyokuwepo vile vya kukopesha. Akaambia basi sawa, nitakuwa nakulipa. Yule binti akakubali
Bei gani utakuwa unanilipa? Mkono mtupu wa ulambwi.
80,000. Akaambia 80,000 nitakulipa.
Binti akakubali.
Akakubali. Kwa hiyo akawa na mama yake huko amemwambia yeye anafanyaje? Anafanya kazi za mikopo.
Hiyo 80,000 unayonilipa naishi wapi?
Anaishi kwake.
Nakaa kwangu ama naishi kwa we bosi?
Anaishi kwa bosi. Kumbe bwana lengo sasa bwana kuhusiana na huyu binti Eliza.
Ehe, binti yetu.
Akakubali kwenda. Akawa anaishi sasa na huyo bosi wake. Kwenye kuishi pale alimwambia bwana, mimi subiri nikishajifungua ndio utaanza hizi kazi za ndani rasmi.
Yeah, ambapo sio tena za mgahawa.
Sio tena za mgahawa wala sio za mikopo kama ambavyo amemwahidi.
Ame.
Sasa wameenda wamefanya kazi mpaka binti yule amejifungua, analea mtoto wake, lakini mshahara hampi. Anampa akijisikia, anaweza akampa kwa mwezi 10,000, anaweza siku nyingine 20,000, mambo ndio yanakaa hivyo.
Tofauti na makubaliano.
Tofauti na makubaliano.
Labda kashawahi kujaribu labda kuongea naye, kuzungumza naye na kujua yaliyomo yamo.
Alishazungumza naye kwa mujibu wake, anasema alishaongea naye, anamwambia subiri, mambo hayajakaa sawa, ofisini mambo sijui, yani visingizio kama hivyo. Alimwambia basi mimi nataka kufanyaje, nitafute kazi sehemu nyingine. Anamwambia hapana, usitafute kazi, mimi ngoja nikufanyaje, nikutafutie. Kila kimuuliza, vipi umefikia wapi? Ah, hiyo kazi niliyopata wewe haikufai. Akimuuliza kazi gani? Ah, haikufai. Yani hataki kumtajia kazi ambayo
Na ukuta hata ofisi ya mikopo hana. Yaani huyo dada hata ofisi ya mikopo hana. Unajua iko hivi, unapoamua kumtoa mtoto wa watu mahali nje ya mkoa, hebu tujaribu kuwa waungwana na ustaarabu, kwa sababu saa nyingine watu wengine tumejivika joo la ustaarabu, kumbe hatuna ustaarabu.
Kabisa.
Umemtoa mtoto wa mtu, kumbe ni yako ulikuwa unahitaji dada wa kazi.
Dada wa kazi.
Ungemwambia tu bwana, mimi nahitaji dada wa kazi, sina ofisi yoyote ya kukupeleka, ila kwa ukinilelea mwanangu vizuri, mimi nitakulipa mshahara wa 80,000.
utakaa kwangu, utakula kwangu.
Mm.
Lakini umemtoa mtoto wa watu msobe msobe Shinyanga, umemleta Dodoma Makole.
Mm.
Leo hii unakuja kuanza kumtangisha mtoto wa watu mpaka anatafuta media aje aongee kwa kukudai wewe mshahara.
Mm.
Binadamu tuna roho mbaya. Binadamu hapana.
Tuna roho mbaya kweli kweli. Yaani tuna roho mbaya vibaya mno.
Sasa mtoto wa watu hajui pa kuingilia wala pa kutokea.
Hajui pa kuingilia.
Kwa kuwa ni mdau wa AFM Radio, kaona bora nasikilizaga Kazi na Dawa, bora ni watafute.
Ehe. Tena kanisisitiza kabisa, jamani, naomba ukamsikilizishe Dailiza anisaidie changamoto yangu. Na uzuri akawa
Ndugu yangu, hili limefika kwa Jumbe. Hili kwa Jumbe limefika.
Mm.
Kama ni dawati tutaenda, kwa sababu tukomeshe hili.
Mm.
Wenye tabia tunaona watoto wanateseka. Tumetoa stori ngapi hapa za kutoka Arusha za mabinti wa kazi, na huyu na yeye hapana.
Kabisa. Nyingi sana. Mm.
Sisi ambao tunaishi na watoto wa watu tuwe na busara.
Haiwezekani.
Umemchoka
Mpeleke kwao.
ndugu yangu.
Na kibaya zaidi ni kwamba anaongea na wazazi wake, anamwambia kwamba huku yeye anafanya kazi za mikopo. Kwa hiyo wazazi kule wanajua mtoto wao anafanyaje, anafanya kazi za mikopo. Unakuta anapiga simu, mwanangu tutumie kiasi kadhaa.
Kweli ujinga kwenda.
Hana.
Ujinga kwenda sukurudi. Uliwadanganya wazazi wako. Ila na huyu binti, ili liwe funzo kwa mabinti wengine.
Mm. Kabisa.
Kwa nini tuwe waongo?
Mm.
Mwambie mzazi wako, mzazi wako ndo mtu akumwambia ukweli.
Mwambie ukweli.
Baba na mama, mimi nimepata kazi Dodoma, naona huyu kanipa mshahara mzuri, mimi nitaenda kufanya kazi za ndani.
Mm. Mm.
Naomba baraka zenu niende kufanya kazi. Lakini huyu binti na yeye
Utoto mwingi.
saa nyingine akili za kuambiwa changanya na zako.
Mm.
Unakoenda ukujui, kwa nini ukubali haraka haraka?
Mm.
Uwadanganye wazazi unaenda kufanya kazi za ofisi ya mikopo.
Mm.
Mzazi naye mwenye akili timamu lazima aulize, wewe umesomea mambo ya uhasibu?
Na akaishia darasa la 7.
Ofisi ya mikopo inahusisha mambo ya fedha. Unaenda kufanya, mwanangu, ujuzi huo umeutoa wapi? Na sisi wazazi lazima tuoji ili kuepusha watoto wetu nini?
Mm. Makashikashi.
Matatizo.
Mm.
Maana mtoto darasa la 7 akafanye mambo ya hela, kutunza hesabu, si mambo ya kufunga nayo mahakamani. Jamani.
Hatari sana. Hebu sasa tukamsikilize huyu binti akisimulia hicho kisa chake, maana alikuwa anasimulia mpaka anatoa machozi.
Kwa kweli pole shoga, pole.
Mm.
Nyumbani huwezi kusema, unakufa nalo.
Kabisa.
Safari ya kuja Dodoma, nimekuja na dada mmoja. Huyo dada anatokea.
Anatokea Tanga. Kufika na kukutana na huyo dada, nilikuwa nafanya kazi mgahawani. Akaja kula, akatokea kunipenda. Alipotokea kunipenda akaniambiaje? Mimi nina ujauzito, kuna miezi 3. Naomba nikija kujifungua unilelee mwanangu, nimekupenda. Nikamwambia haya, haina shida, ila nyumbani kwetu hawataki kusikia mimi nafanya kazi za ndani. Sasa tufanyeje?
Ina maana huyo dada alikuwa anafanya kazi za ndani.
Hapana, yeye alikuwa anafanya kazi za mikopo.
Kwa hiyo wazazi wako wewe ndo hawataki kusikia.
Hawataki kusikia hilo jambo la kufanya kazi za ndani. Akasema basi tufanye hivi, mimi nitakuunganisha kwenye nini, kwenye ofisi zetu za nini, za mikopo, njoo ukae na mimi. Na mimi nikamwambia sawa, kama ni kazi za mikopo sawa, utakuwa unanielekeza. Nikamuuliza kwani sio